Mzazi, hivi vitu viache kabisa kwa mtoto wako mchanga. Viache kwa sababu utaenda kusababisha mtikisiko wa ubongo. Kitu cha kwanza, kuna ule ubembelezaji wa kumrusha mtoto hivi. Unamrusha hivi. Hiki kitu ni rahisi sana kwenda kusababisha mtikisiko wa ubongo ndani na baadaye mtoto kupata changamoto ya ubongo. Lakini kitu kingine, wazazi baadhi yenu mna vielele. Yaani unapotoka kujifungua, ukimwona mtoto tu amevimba na uvimbe, mfano kama chogo, kuna ile hali ya kwenda kubonyeza bonyeza misuli, kufinyanga kichwa cha mtoto eti lengo kwamba ule uvimbe utoke. Ni hatari sana kwa mtoto wako. Na badala yake hakikisha unamfanyia hivi huyu mtoto. Utamchukua mtoto wako mwenye chogo, mzazi, utatengeneza kanga mfano wa ngata. Baada ya hapo utamlaza hivi. Yaani hili chogo lake unamlazia kwenye huo mfano wa ngata. Na utakuwa unafanya hivi kila anapotaka kulala mtoto wako. Kwa hiyo hii njia ni rahisi sana kwenda kutengeneza kichwa kizuri cha mtoto wako.